Hiyo mambo vile nayesikia kuna moshi na kuna moto. Kuna ukweli na kuna uongo. Maybe upande wangu opinion ni kusema kwamba MCA vile alipata jina kubwa hakutaka kujionyesha alikuwa ameoa second wife ama last material ile ambayo haiwezi kuingia kwa ground atembee nayo.
Mpe ajibu.
Maybe.
Hilo ni ukweli mzee unasema.
Kwa hivyo huyu unamkataa juu ya...
Wewe huyu simjui.
Umesikia kenye mzee amesema?
Ndio nimemsikia vizuri.
Mzee amesema unamkana hapa juu uko ready to introduce your wife to the public.
La hasha. La hasha.
Sababu wewe unaekana aje bibi umeishi naye na amezaa naye watoto mbele ya watu?
Mzee, mimi si mwendawazimu kukaa na bibi ambaye nimeishi naye na ambaye ni mama watoto wangu. Mimi nimesema huyu simjui na simfahamu.
Huyu mwanamke ako na kichwa mbaya.
Mimi sielewi, simjui, siwezi jua kama kuna kichwa mbaya ama kuna kichwa mzuri.
Siku hizi wamama wanakaa namna gani? Kuwekelea tu wanaume akiona, oh, hata juzi nilisikia hii Mike Sonko akisema atamekelea mtoto mara hiyo
Si ndio hiyo? Ni mambo kama haya sasa.
Hebu mpe Akinyi.
kinyi.
Ni mambo kama haya sasa.
Rio, hii ndio tabia yenyu ha? Hivi ndio mnakuanga mkitembea, mnajifanya muna bibi. Ndio nini fanyike? Ndio nini fanyike? Rio, ina means wewe ndio uko na mtoto wa Irene. Mtoto wa Irene sasa ni yako. Si unasikia? Huyo alikuwa na bibi. Unajifanya hapa ulikuwa unamletea Irene. Wewe ndio unajua penye Irene ako. Utatuambia ako wapi?
Nikiuliza hizi ndio nani hapa? Unajua nimeingia hapa na sijui ni nini inaendelea. All of a sudden nashtukia huyu hata hanijui anasema hivyo.
Okay, are you sure you are the wife?
I'm the wife. Si unaona nashtuka nikishangaa anasema hanijui.
Now between the two of you, who is mad?
Yes.
Stano, huyu ndo bibi mwenye nilimuona na yeye hiyo siku ya orphanage.
Are you sure you have three kids?
Yes, I have. Niko na watoto watatu. Tena hiyo kitu inaniuma sana. Tena inaniuma sana. Kwa sababu nikikumbuka mahali nimetoka na huyu Kelly, hata hafai kukaa hapa sahi. Kama anaweza nifanyia hivyo hafai, hafai kabisa. Hata hiyo kiti ya UMC hafai kukaa. Hafai kabisa. Nikikumbuka vitu zote zenye nimepitia ndio afike hapo mahali amefika. Alafu leo anakuja kunikana mbele ya watu. Kitu cha kwanza hata sijui nini inaendelea hapa. Ndio sasa najaribu kufigure out sijui ni nini.
There is a kid ambaye saa hii tunatafutia baba. Na your husband has been severally mentioned. Hebu guza.
Bibi ya MCA ambaye unarukwa. Huyu MCA Kelly, wacha nikupee ka story kidogo. Aliniambia nimtafutie bibi ya kuoa, hana. Na mimi juu nilikuwa na msichana mwenye anataka kuoleka, nikamconnect na yeye. Na ya kushangaza ni kwamba wakati niliwa connect, huyu jamaa nilistuka sana kwa sababu venye alimchukua huyo msichana ni kama walikuwa wanajuana mbele kabla mimi nimuonyeshe nene, na alikuwa ameniambia vizuri hana bibi. Hata mimi nashtuka sana ukisema wewe ni bibi ya MCA na hapa ameruka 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 kila kitu ameruka, na amesema hana bibi, na wewe umekuja ukasema wewe ni bibi yake na uko na watoto watatu. Sasa this your husband or you are a chameleon or you are man? Unakataa bibi yako kwa nini? Na ulifanya, si uliona nimegongwa kofi hapa? Sasa mi wewe hutaki kofi, wewe unataka mangumi. Juu sasa ulinifanyisha kazi ya ujinga nikutafutie mtu. Na sikuwa najua umeoa. Kwa kama ningejua umeoa, mimi singefanya kazi ya ujinga kama hiyo. For all that years sikuwahi jua kama umeoa. Lakini nimekuja kugundua, goja, nimekuja kugundua umeoa leo. Jamaa, mimi niliambia bibi yangu nimeko na mtoto nje. Ni ukweli. Mimi sikuficha bibi yangu. Lakini wewe umeficha bibi yako mpaka uko na Mtoto mwingine nje na umetupa bibi. Kwanza Irene umempeleka wapi? Ijue kwanza nikwambie kitu moja. Nilimconnect na huyo bibi. Na mimi sikukwambii hivyo kufanya moyo wako usikie vibaya. Lakini wacha niongee ukweli. Mimi nilimconnect na yeye. Na saa hii mimi Irene tulikuwa na yeye juzi. Na akaniambia ako kwa huyu. So muulize hiyo mambo yote akuelezee. Na ache kukundanganya. Juu wacha nikwambie bibi ya MCA. Huyu bibi yangu unaona pale mwisho. Ametoka siku nyingine hapa kunilima mangumi. Akisema mimi ndiye niko na mtoto, mimi ndiye mtoto wa Irene, ndiye baba mtoto wa Irene. Lakini si mimi. Baba mtoto wa Irene ni bwanako. Na mwambie akwambie ukweli na usindanganye tena. Juu tumejua sasa wewe ni mtu wa kuruka. Kama unaruka bibi yako na watoto, hata sijaiona. Mimi nilikubali mtoto, si kuruka. Sasa wewe unaruka watoto wako watatu. Tafadhali mimi mmoja.
Mimi niko na swali. Kelly, uko na nyumba ngapi hapa duniani? Uko na nyumba ngapi?
Niongee ukweli.
Uko na nyumba ngapi? Na huyu mwanamke amenishinda na nini? Na huyu mwanamke mbona hukumuoa ile nyakati? Umekuja kumuoa hapa juzi. Na mbona unidanganye? Shida ilikuwa nini? Kumbuka vitu zote nimekufanyia wewe. Kumbuka kila kitu yenye tumepitia. Kelly, kumbuka kila kitu yenye tumepitia. Unanikana sahi, si ndio? Kumbuka kila kitu yenye tumepitia.
Mimi Bwana Stanley, kitu naweza kuambia, hawa watu ni kama wametumwa na ule opponent wangu kuja kuniharibia jina. Ameunganisha Stephy na Rio. Na hiyo mimi bado sitakubali, bado nitaendelea kujitetea. Mimi hizi story zote sizielewi na sizifahamu, sizijui.
Ongea ukweli. Tafadhali, ongea ukweli. Mimi niliongea ukweli wangu. Na nikakubali niko na mtoto nje. Na nikaleta mama mtoto hapa.
Ndio maana mimi
Agoja, mimi nikaleta mtoto hapa. Mambo yote nikaweka kinagaubaga hapa. Ikabidi sasa nimeambiwa nimeoa shosho. Na nikakubali, nikapigwa na huku niulizia. Na sasa goja, hata wewe goja. Wewe ongea, acha kufinya bibi yako kwa roho. Tafadhali, acha kumfinya kwa roho. Ongea ukweli.
nasikia Bwana Rio, Bwana Rio, hautakubali mambo ambayo siyajui.
Utapigwa. Huu hata kupiga, si kama yule wangu.
Okay, unajua mama, eh? Sorry for asking you this question. I know this is so painful to you. What can you show kuonyeshana you guys are married?
What can I show?
What can you produce? Which evidence do you have?
Confirm.
Sababu sasa hapa hivi mimi hata sijui nitaweza fanya nini. Wewe unasema umeoana hata umetoka nyumba moja leo asubuhi. Yeye anasema hajaoa. Alisema by the way, alisema she has never even attempted to get married.
Unajua evidences ni nyingi, ni venye sikujua nakuja hapa. Evidence ni nyingi sana, sikujua nafika hapa.
Can I ask a question?
Kuona.
Mother-in-law, father-in-law, umeenda kwao, baba yao na mama yao.
Naweza kaa na mtu for 10 years na sijui kwao.
Kelly, mbona unaruka familia yako hapa?
Mimi siwezi ruka familia yangu Bwana Stanley. Familia yangu kama niko nayo naipenda.
Huyu aseme ukweli kwa sababu ananiuma roho sana huyu.
Have you ever introduced him to your parents?
Yes. Huyu ametoa mpaka mahari. Ah, I wish I knew hii ndio kenye ilikuwa inanileta hapa.
Kelly!
Umetoa mpaka mbuzi.
I wish I knew ningekuwa nakujia hivi.
Mimi nataka tu adhibitishe kwamba ni mke wangu. Atoe kinachothibitisha ni nini. Kama anakwama kama anakwama bado yeye ni bibi yangu. Aje,
Yeah?
aje.
Ni vile sikujua tunafika hapa. Sikukuwa najua kabisa.
Kelly, do you have your phone?